Sofia, na kama hautaki basi jela inakuhusu. Na ndoto zako zote zinaenda na huu mwili.
Hapana. Diana, hapana. I can't. Diana, I can't bury somebody just like that, jamani, kama kuku.
Kwanza samahani, samahani.
Hapana.
Usinichoshe. Ongea Kiswahili. Maana hivyo Viingereza vyako ukianza kuviongea hapa hadi attitude inabadilika. Unajikutaga wakishua.
Diana.
Sijamaliza. Sasa hivi Sofia shoga yangu, wewe sio akishua tena. Na hii kesi uchomoi. Sasa basi, tutaenda wote porini, tutatupa huu mwili. Upo tayari?
Hapana. Hapana Diana, sitaweza kufanya hii kitu. Diana, unaniambia nizike mtoto wa mtu hata simjui. Alafu maisha yangu yatakuwaje baada ya hapo? Mimi sitaweza kuzika mtu Diana. I cannot bury somebody just like that jamani.
Hapo akili imekukaa sawa eh? Polisi utambue huyo mtoto umemuua wewe, umemgonga na gari, alafu unasingizia kwamba eti maiti umekuta kwenye buti lako. Haya, jitetee hapo. Sofia shoga yangu, dunia ni tambara bovu. Na katika watu ambao wameshuhudia hili tambara likiwa jipya mpaka linachanika, ni mimi shoga yako Diana. Haya maisha sasa hivi ni mimi na wewe. Siwezi kukuacha hivi na siwezi kukushauri ujinga. Kubali Sofia. Okay, twende haraka, tusipoteze muda, maana tunapokwenda ni mbali sana. Twende.
Uwezo samahani. Kiukweli mimi sijakusikia kabisa. Unajua akili yangu iko mbali kweli. Hivi ulisemaje kweli?
Hilary anasema umemwambia Michael yupo kwangu.
Ni kweli Wizo. Nilimwambia kama Michael yuko kwako.
Mimi leo umeniambia Michael ulimwacha nyumbani.
Sasa Wizo mimi hapo sijaelewa. Yaani swali ni lipi hapo?
Sylvia, akili yako iko vipi leo? Ndio uchovu wa maandalizi ya harusi ama?
Yaani Wizo kama ulijua mimi mwenyewe leo hata sijielewi kabisa. Mvurugwa ujue.
Lipi ni lipi sasa hapo? Mwenzio anataka kujua wa kumuuliza kuhusu Michael. Na wewe unatuchanganya tu. Taarifa zako hazieleweki ujue. Haya, ongea naye mwenyewe mchumba wako. Mimi naona mnanichanganya tu.
Hi baby.
Upo loudspeaker huku Sylvia. Niko na baba na mama.
Mwite tu Hani, si tumeshasikia mengi tu bwana, wala hatuna neno.
Tuwe serious jamani, hatujui mtoto alipo.
Ehe. Jana Michael ilikuwaje?
Michael wakati mimi najiandaa kuondoka, na yeye alikuwa anajiandaa kuja kwa Auntie Jeni.
Kwa hiyo wewe uliondoka ukamwacha Michael peke yake?
Ndiyo.
Una akili kweli wewe mwanangu?
Sylvia.
Abe wifi.
Hebu tuongee kiutu uzima. Mimi naona unaniigizia tu hapa. Nini kinaendelea? Unajua nini?
Mbona umekata simu? Na mimi bado nilikuwa naongea.
Mama, tumeshajua kilichotokea jana. Hakuna haja ya kuendelea tena kunyonyeshana vidole.
Sasa usionyeshe vidole, wewe ni nani?
No, mimi sio kwamba sitaki kunyosha vidole, lakini nachokijua ni kwamba hapa mama anataka anze kumsema Sylvia na haijakaa sawa baba.
Ni sawa kabisa ikiwa Michael ameachwa peke yake ajile yeye mwenyewe. Kwa nini Sylvia asinyoshewe vidole?
Baba, Michael hajaachwa kujilea mwenyewe. By the way, yule ni kijana mkubwa.
Michael ana miaka 14.
Mama, kijana wa miaka 14 kubaki nyumbani dakika 2-3 sio tatizo kabisa.
Kwa hiyo sisi tunaamini wewe unamlea Michael, lakini kumbe umemtelekeza.
Mama, hivi unasemaje ametelekezwa yule? Mimi nikiwa mdogo, ni mara ngapi mama na baba mliniacha peke yangu nyumbani na hawa kina Jennifer na Michael ni walee? Ni mara ngapi? Leo hii mnalalamika Michael kuachwa peke yake?
Hebu nisikilize kwa makini. Kipindi hiko wewe ulipokuwa mdogo, sisi tulikuwa tunahangaika kutafutia ugali wako. Unasikia? Halafu hakuna mtu alikuwa akihesabu hapo.
Baba, nilikuwa na miaka 7. Miaka 7 nazungumzia. Lakini mliniacha mwenyewe. Mliniacha mwenyewe. Leo hii baba, mnalaumu vipi Michael mwenye miaka 14 kuachwa peke yake?
Kwa hiyo hapo nataka kumaanisha mwanangu kwamba mama yako alikutelekeza mara nyingi sana tu.
Sasa nataka nikwambie mwanangu Michael, chochote kitakachompata Sylvia atamtapika Michael mwingine. Mimi sitaki upuuzi hapa.
Usiongee hivyo, hapa ni kwa watu.
Sitaki mimi.
Diana, huyu ni mama yangu. Na nilijua tu mama yangu atokaa kimya.
Sofia, vipi tena?
Huyu ni mama Diana. Mama yangu ananiadhibu. Mama ananiandama maisha yangu yote.
Unanichanganya. Sasa kukuta maiti kwenye gari yako inahusiana vipi na marehemu mama?
Wewe uoni? Uoni Diana? Nilikuta mwili mara ya kwanza, si ndio? Tena ni mwili wa mama. Na sasa hivi je? Nakutana na maiti ya mtoto.
Sofia, subiri kwanza. Hebu punguza mwendo kwanza. Punguza mwendo basi Sofia.
Diana, kuna kitu mamangu anataka kutoka kwangu, hii sio bure.
Anataka ufe sawa, lakini sio ufe na mimi kwenye hiki kigari. Sawa? Bora tufie kwenye gari la milioni huko. Nakuomba please Sofia, punguza mwendo. Wewe Sofia!
Hapa sisogezi mguu mpaka uongee. Kwa nini haupo sawa? Unajua tokea jana mimi sikuelewi eh? Mara uweweseke, mara utetemeke, mara uvuje majasho. Kuna nini Sylvia? Usinichanganye. Yaani usinichanganye kabisa.
Wizo, hamna chochote, yani ukweli tena. Mwenzangu mimi nimechoka na ile gauni sijazoea, mimi inanibana zito.
Sylvia, mimi sio mtoto mdogo. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Nimefunga ndoa na nimevaa gauni zito kuliko hilo lako na kubwa.
Wizo, mimi nimechoka mwenzako. Yaani nishachoka.
Unachoshwa na nini? Na maandalizi ya ndoa? Mimi ndoa yangu ilikuwa kubwa. Tena hii yako mara nne yake. Nini kinakuchosha hapo?
Sasa Wizo, mimi nasema ukweli. Mimi sasa hivi sasa naamua kusema ukweli. Yaani nilikuwa nataka kuficha, lakini sasa imefikia hatua mimi Wizo mimi nimeshindwa. Mimi nasema ukweli yani. Wewe hata tena uniamini. Wizo, mimi mwenzako nahisi na ujauzito.
Ujauzito? Wow, jamani. Wizo, hongera, hongera sana. Jambo la heri hilo. Sasa hofu yote ya nini? Au sio ya kakaangu nini?
Sasa hizo itakuwa ya nani? Ni ya Hilali wangu.
Kwani Hilali anajua?
Hapana, mimi sijamwambia chochote Wizo. Na mimi nilikuwa na hofu kwa sababu unajua nimepoteza mimba nyingi sana hapa katikati. Kwa hiyo nilikuwa nahisi na hii itatoka.
Ah, Wizo. Kwa nini unafikiria vitu vibaya? Tena Mungu aepushie mbali.
Ndugu yangu vipi? Unajua muda unazidi kutukimbia. Fanya tuwai kanisani.
Alijua hilo lakini siko sawa kaka. Siko sawa kabisa.
Kiukweli nimeusikia ule mzozo wa wazazi pale chini. Sawa. Pole sana. Ndio wazazi wetu.
Alafu sasa mbaya zaidi ni kwamba kila nikiongea nao yani wana
Wale ndio wazazi wetu walivyo. Usije ukaongea sana ukaja kuharibu maneno kwa wazazi. Sawa? Inakupaswa utulie sana kipindi kama hichi.
Huyu Michael naye sijui yuko wapi, sijui anafanya nini. Yani unajua amenikwamisha sasa.
Unajua nikwambie kitu? Mimi roho hainiumi kabisa. Mimi naamini kabisa Michael hana jambo baya lolote lililomkuta. Ndio maana mimi roho yangu imepoa kabisa. Inakupaswa saa hizi tujiandae, muda ndo huu, tuelekee kanisani. Tunaweza tukamkuta kule kanisani Michael.
Mimi kiukweli roho yangu inahangaika sana. Roho yangu inahangaika mno. Michael lazima ana tatizo.
Hila jambo la ndoa imefika. Sawa. Tutangulie sisi, msafara uanze kuondoka. Tukiwa njiani tutampigia ndugu mmoja baada ya mwingine kujua Michael alipo. Mbona ni swala dogo sana hili?
Kaka, suti ya Michael hii hapa. Suti ya Michael hii hapa. Na kuhakikishia Michael asingeweza kwenda kulala sehemu yoyote bila kwenda na suti yake. Ndugu yangu, nakuhakikishia kuna kitu hakiko sawa hapa.
Ila labda tu Michael alisahau kubeba hii suti.
Michael kusahau? Kaka, Michael yuko smart kuliko unavyofikiria. Hajawahi kusahau jambo lolote. Ni anapangilia vitu vyake kwa mpangilio ulionyooka kuliko hata mimi. Kwa hiyo kama suti ya Michael iko hapa hadi muda huu hapa, lazima kuna tatizo. Kaka, Michael ana tatizo. Tena sio dogo. Jamani, kuna uwezekano Michael amepata tatizo. Naombeni mpige simu kwa kila ndugu mmuulizieni Michael.
Sofia, nini unafanya lakini? Eh? Mtazama unavuta attention za watu. Watu wanatushangaa. Hebu inuka bwana. Inuka twende. Calm down. Tulia. Sawa, tulia, tulia. Relax. Sawa. Jitahidi utulie. Turudi kwenye gari.
Haiwezekani tena Diana. Haiwezi, haiwezi.
Sitaki ulie, sitaki ulie Sofia.
Haiwezi ikawa Diana.
Mambo yatakuwa sawa, sawa?
Haiwezi ikawa sawa Diana. Yaani mimi kile nikijitahidi kwenda mbele, lazima kuna kitu ambacho kinanivuta nyuma.
Sofia rafiki yangu, hivi ingekuwa kurudi nyuma ukata tamani mtu, basi si ningekuwa mimi hapa rafiki yako Diana. Eh? Lakini leo tazama niko hapa na wewe, naenda kutupa mwili wa mtu ambaye hata siujui wala haunihusu. Mungu akupe nini rafiki yangu Sofia? Maana maisha yako ni keki. Mjitahidi ukaze bwana, twende kwenye gari. Sawa? Twende. Nani? Ni mteja. Sasa una panic nini? Si unakata tu. Sofia, jifunze kukaza rafiki yangu. Sawa? Ina maana tu kitaa kija kufundisha kitu chochote wewe siku mbili tatu hizi. Hem, twenzetu bwana, twende kwenye gari. We Sofia, twende bwana. Kaza twenzetu.
Sylvia, fanya haraka urudi nyumbani. Wewe rudi nyumbani, mambo sio mazuri.
Haya sasa. Kaa vizuri sasa, nikuweke sawa lipstick yako. Maana haijakaa vizuri. Vipi? Mbona lips zako zinatetemeka?
Mimi natangulia.
Unatangulia wapi? Si tunaenda wote jamani. Weslivia. Weslivia. Wifi. Si ungenisubiri jamani tuende wote mwanzo tayari. Jamani. Wifi. Wewe wifi. Tunawakichaa nini?
Halo? Ndugu yangu. Nilikuwa namuulizia Michael amelala huko kwako? Oh. Aya. Asante. Tunakuja.
Namuulizia Michael. Ndio, Michael sio Hillary. Anaoa ni Hillary, sio Michael. Umenielewa lakini? Nakwambia ninamuulizia Michael, sio Hillary. Hillary ni mwanamume na Jennifer ni mwanamke.
Kuna tofauti hapo kati ya watu wawili hapo. Hawa watu wengine bure kabisa. Yaani mtu hata hajui majina ya watu wa familia. Watu wengine katika ukoo wetu kama hawa ni kuwafuta tu. Hata kuna haja ya kuwafuga fuga.
Ngonyani na simu yake inatumika muda wote.
Ngonyani pia anatumika hapa. Sijui sasa itakuwaje.
Mwanangu sio kimempata nini? Kila unayempigia anasema hajamuona. Kila unayempigia anasema hajamuona. Yuko wapi mwanangu? Michael.
Nyumba imeshaingia mauzauza hii sasa. Mungu wangu.
Sofia, yaani mimi nikikaa na wewe mwaka tu huu mmoja nakuwa mzungu.
Kwa nini?
Leo nimeongea Kiingereza. Mara hizo mbili. Ya kwanza nimesema calm down. Ya pili nikasema calm down, relax. Alafu nikakukumbatia sio chini ya dakika 10.
Hizo dakika 10 ulihesabu?
Hey, nikaanza kuongea na misamiati eti oh dunia, oh kukata tamaa, nisingekuwa mimi sijui wapi. Sasa maisha haya. Na nikaanza sasa kukupa moyo eti oh usijali atapita, oh sijui duniani mimi na wewe wapi? Thubutu. Yani hata polisi akitokea hapa nawaambia kabisa na mimi alikuwa ananitaka anaenda kuniua. Ya Mungu. Sofia. Sofia, angalia kule. Relax. Sawa, relax. Tunapita. Sawa. Hawana sababu ya kutusimamisha. Nisikilize mimi. Twende.
Yajayo kwenye siri.
Diana, acha ujinga, acha ujinga. Sawa.
Na muda huu ndio muda wa kufufua matatizo yote ya Michael.
Nikutakie siku mbaya.
Nawe pia mabalaa yote ya dunia yakupate.
Vipi Michael hajalala ndani kwenu jana?
Hapana. Wewe ulimkataza?
Kanisani hayupo na kila mtu anasema hajamuona.